Before nifike hiyo point, sijui kama mnajua Mirema ni pipeline ile haina takataka na barabara zake ni mzuri kidogo. Mirema ni pipeline ile hakuna shida ya maji sana. Yaani in short, Mirema inakuanga tu base ya ufala. Angalieni tu Mirema imeshikana na nini? Mirema imeshikana na Zima, Mirema imeshikana na Roysa, Mirema imeshikana na Kasa. Yaani Mirema ni palipa ufala. Ni kama tofauti ya Kilimani na Umoja. Hakuna, ni maploti tu. Unajua wale watu huko ati Kilimani, unajua kuna watu hujichocha, oh bro, niko Kilimani. Ah, Kilimani kuna nini? Kilimani ni area ya maploti. Kwanza angalieni vile siku hizi maploti zimepanda huko Kilimani sana. Yaani ni base ya ufala. Mimi nashangaanga hata na watu hujichocha. Ndarudi point ya umse because ni sad sana. Ati wako Kilimani. Kilimani kwanza ni place unalala hivi, hata unaamshwa na magari hapo, pi pi pi, kelele ya magari. Kilimani si base ya kuishi na kujisifu. Unaona, ni base tu ya ufala. Haya, Mirema ukiteremka hivi kuna kuanga na base ya mapoko ya soso. Na ukiongea vizuri kama una base unaweza waswagi hapo kwa nyumba ya Wochi. Hizi ni story mimi najua tu. Paipu pia kuna base ya mapoko ya soso. Ukienda ubagain hapo wale Wakamba walishukishwa hapo nini Cabanas wakadanganywa ni Nairobi ni CBD, unaweza waswaga na 70 bob. Yaani Mirema inakuanga base ya ufala. Hakuna kitu mtu anaweza niambia. Ni sad sana yani, huyu jamaa alienda kwa club kutumia pesa yake. Unajua wanaume udedi because ya kuwa watu wazuri. Huyu jamaa aliita madem, hivyo ndo story iko. Sijui walikuanga wawili ama watatu, lakini aliwaita awabuyie drinks. Ama madem wakaamua kumwekea mchele, na ni sad sana huyu jamaa akadedi hivyo. Unajua mi afadhali hata ni respect poko, unaona, kushinda hao mademu wekea na mchele. Poko afadhali sana because poko anatumia mwili yake akuibii. Unataka kuniswaga nilipe. Sisemi kuwa poko ni kitu poa, lakini unajua hata saa hii ukifanya crime umefika kwa judge, inategemea ile crime ulifanya ndio utaserve time gani kwa jela. Poko anatumianga mwili yake aibii mwanaume. Hawa hata sijui wanafanyaga nini hawa, yani ni kuua. Hawa ni kuua because mdema anaamuaga kwenda club na kazi yake ni kuwekea wanaume mchele, au ni mdem tu ameshaamua, yani mbaya mbaya, si watu wazuri. Na kitu sad sana ni mabaunsa, mawaita na watu 90% wanafanya kwa hiyo club. Huyu msee aliwekewa mchele, walikuwa wanajuani mademu wa mchele hata kama si 90 ni 87%. Hawa mabosi wakubwa wakubwa kwa maklab hawajuagi mademu wa mchele, lakini hawa watu wanafanya kwa club wanajuaga huyu ni demu wa mchele, huyu si wa mchele. So hata kitu poa kwanza serikali inafaa kuwa inafanya ndo hii mambo ya mchele ishe kabisa, because mi nawambianga vitu zingine serikali inaweza amua na imalize, ni vile tu wanakuanga tu na ushebedu serikali. Ni hiyo club ifungwe for 3 months, hao watu warudi home. Ndio hiyo club ikifunguliwa tena hamtasikia stori za mchele. Ama waiter watakuwa naona hey, ni watu wa mchele, hata wana protect mtu amekuja kutumia do kwa hiyo club. Hii story isiende hivi ati hawa wasichana wameshikwa sijui nini, kesi inafuatiliwa, lakini club iko wazi. Unajua kuna wakati hizi mambo za mchele zilikuwa zimeishaisha, zimerudi sahi because watu wameanza kupuzia vitu zingine. Ni club yoyote ikipatikana mtu amewekewa mchele na mtu ame lose life yake ifungwe. Nawaambia, unajua afadhali ile mtu wenyu wa kuusi. Hii ni story nawaambianga kila siku, mnajua huyu mtu wetu condition yake si fiti. Hata mkisikia ameenda Sayuni, mlikuwa prepared kidesign because mlikuwa mnategemea sawa, anaweza heal ama anaweza kosa, lakini mbaya utapata hata huyu msee alikuwa ameongea na watu wao.
Asubuhi mnasikia ati mtu wenyu hayuko, nini imefanyika? Amewekewa mchele. Club ifungwe ndo iwe funzo kwa watu wengine. Narudia tena na hii ni kitu murudia, ile siku kitu kama hii itafanyikia mtu wenyu, ndo utakuja unisikie uniambie, "Hey, kumbe Sabato alikuwa na make sense." Lakini sahii kama haijafanyikia mtu wenyu na unaendanga kwa hizo club za uchokora kukula sijui aluta hadi asubuhi. Kwanza ukiangalia hii club, hii kitu imefanyikia huyu msee, hizi ni club za aluta hizi. Yani mi nawaambia sawa, kidesign design unaweza nipata nimeenda mahali, unaweza nipata kidesign design, labda tu ile kidesign design, lakini hauwezi nipata club kama hizi za uchokora za aluta. Nasikia siku hizi wameweka hadi kuna supu asubuhi. Ukiamka unapigiwa hapo supu, unaendelea kukaa kwa hiyo club. Yaani niambie ni uchokora gani umekula miraa hadi asubuhi, umekunywa pombe, umevuta hizo mashisha hadi asubuhi, tena unaendelea hadi usiku hadi asubuhi. Yaani hiyo ni uchokora. Nikaona mwanaume mwingine kwa hizo club tu za Mirema ati anapropozia demu yake. Ukiangalia huyo dem anapropoziwa tu anavuta shisha anakaa udu. Yaani ni sad sana, kuna wanaume tu wa ujinga kwa hii life. Hebu niambie ati saa hii ati dem amekaa mahali anavuta shisha kwa club, mmeshinda aluta, alafu kimwanaume kinakuja na ring kinaenda down on one knee. Bro, hata kama mimi siamini ati vile watu husema kupropose ni kitu yao ya usimpa ama nini, because watu wako tofauti sawa. Kwa hii life kuna mtu ako na hii akili, ako na hii akili. Na pia mi husema kitu moja, si mademu wote ni wabaya. Sometimes unaweza angukia tu dem poa, umproposie tu pale pa kipedeje, pale tu ni siri yenyu, unajua fanya yani. Wacha niwaambie, ule msichana anakubali kuproposiwa kwa klabu kama hizi, saa hiyo wameshikisha na chali yake hadi asubuhi, ni msichana pia chokora. Unajua chali yako anataka kukupropozia, anafaa kukupropozia pale pa kipedeje, vipedeje, yani unaona huyu mwanaume ananiheshimu. Hata afadhali unajua anaweza respect wale watu wameenda nini Uhuru Park. Unanipata nikakipaka safi, unajua chali akampropozia, lakini unapropoziwaje kwa club za uchokora chokora hivyo? Siwe ni chokora. Eh, Mirema ni base ingine mimi sijaitambua na sitaitambua. Unajua si ati sijaitambua na nitaitambua, sitaitambua. Naonaga watu wako huko sherehe ni watu wako chini sana na ni mahooligans na ni magoons, wacheni tu niseme hivyo. Mirema ni base unaingia kwa hizo club unapatana na dem. Unajua ile sasa unatembea unapatana na dem hivi anakaa sawa, lakini ukiangalia chini dem amevaa slippers na ameparara live unaingia hizo club dem anakaa kipedeshe, ukimwangalia hivi kanywele hapo mwangalie hivi chini ako na slippers ameparara. Haya, Mirema ni pale ushaenda club zingine unapata na dem sijui amevaa jumper inakaaje, sijui amevaa kalongi kengine zile za kulala. Yani Mirema tu ni base ya ufala. Mm. Ni sad sana manzi, na ni uchungu msee ku lose life yake because alikuwa anataka kuwa generous. Unajua huu mtu alikuwa anataka kununulia hawa wasichana pombe na pesa yake. Sasa mi nashangaa ki, unajua kuna watu wengine, mi nawaambia vitu zingine kwa hii life mnaweza nipata, mnaweza sikia Sabato wako hapa because mimi ni human na mimi si perfect, lakini ile kitu itafanya maisha yangu iende kamiti azi, unaona azi, hawa wasichana ni wabaya hata kushinda Wagondi. Ninawaambianga Wagondi ni waoga. Ni ngumu sana mgondi ya kushoot, ngumu sana sana, amekuja kukusanya, ni ngumu wa kushoot. Hiyo gun mgondi hutumia kukustua, mpatie na uondokee. Hawa mission yao ni kukuua. Mm. Hawa mission yao ni kukuua because hata ukienda kwa machemist, kama pale ama demu uba hizo dawa za mchele wanaambiwaga hizi ni vitu riski, hizi ni vitu zinaweza tuma mtu zayuni, na wanabaigi tu, wanakaa hapo, unaona, wanakuwekea. So club ifungwe, club ifungwe, club ifungwe. Kuna watu wengi sana walijua hawa ni wasichana wa mchele na wanafanya kwa hiyo club, walikuwa na goja huyu mtu victim aibiwe, ndo hao wagawane loot. Mm. Mirema, angalieni mali kama Paipu. Paipu unapataga hapa kuna club, Hapa kuna church, hapa kuna club, hapa kuna church. Hiyo Mirema kuna kuanga na church ngapi? Hmm? Ukianzia na huko chini Roysa, kuna kuanga na church ngapi? Eh, tuongee tu ukweli, na kuna maklab ngapi? Mi nashangaanga hata na watu ishi hiyo Mirema. Yaani ni watu tu wa ufala. Eh? Unaweza pata ati mtu ati Sunday anatoka hiyo Mirema ati na kawife kake na mtoi wanaenda church. Unaishiaje base kama hiyo? Hmm? Hiyo kelele yote ya club. Yaani nyinyi mnajua hii Nairobi. Eh? Hata hii Kenya. Hapana, watu wanaishi Mirema lazima wanafanya kazi Nairobi. Hii Nairobi kuna base ngapi mtu anaweza ishi base za kiPDG? Eh? Mtu anaishi Mirema ati na ako na family. Ah, huyo ni maliability ama mtu hana common sense. Mi siwezi heshimu mwanaume yote ananiambia anaishi Mirema na ako na wife na ako na mtoi na anafanya job. Kama job yako si ya club, siwezi kuheshimu. Hmm? Huko tu ni pali mama liability, maskama, forex traders, watu tu wa ufala wanafaa kuishi huko, si watu wako na akili timamu wanafaa kuishi Mirema. Eh? Hiyo kelele yote ya hizo maklab, yani ai, huko ni pali hata mtu anaweza raise mtoi kweli. Mtoi akitoka chuo hata hiyo Friday anakutana tu na watu wa ufala ufala, mademu wamevaa ufala ufala, walevi. Yani Mirema ni place moja pathetic sana, sijaiona kwa maisha yangu. Mm. Ndio maana nimeona hii kitu imefanyikia huyu msee wapi? Ah, ni sad sana manze. Naomba familia yake yani ipate nguvu kwa huu wakati. Mm. Na nikiangalia huyu ni millennial. Eh, millennial nataka kuadvise. Wachieni maGen Z saa hii waende hizi maclub. Naona mimi kama Gen Z siendangi hata najua. Yani sometimes millennials nunueni tu hiyo pombe yenyu mkae kwenyu, nawaambia mkule hizo mavitu mnakula juu wengine millennials wengine wamekataa kuacha. Mkule hizo vitu mnakula, mkunywe hizo pombe mnakunywa kwa nyumba zenyu tu, mlale na muamke na maisha iendelee. Same na maGen Z wengine. Kama umeamua hiyo ni maisha yako ya kunywa pombe, sometimes ni best kaa tu kwako. Eh? Hii maisha ya kwenda enda nje haikuangi na benefit. Hii maisha ya kwenda enda club sana haikuangi na benefit. Eh? Kuna watu tu wanaamkaga tu kwenda hizo maklabu kutafuta watu tu wa kufanya mbaya. Eh? Ni Mirema same nilisikia story ya mse mwingine wa online cab. Alipick mdem hapo Mirema. Sijui mdem alikuwa anaenda Kitengela ama wapi. Kidogo kidogo huo msee ameamka. Hana kitu. Alilala manze, alilala. Kuamka hana kitu, hana simu yake, hana kitu. Unanipata? Dema yuko. Eh, bahati ni ile simu yake ukijaribu kuunlock inapiga screenshot. So ilipiga huyo dem screenshot. Lakini kitu mimi nadhani na hii story ya huyu msee wa online cab na huyu dem, huyu msee alianza kuongea na huyu dem ni kama wakataka kuswagana. Ah, hii kazi ya online cab inakuanga na challenges mingi sana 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 usiku, because najaribu kufikiria ni nini huyu dem aliekea huyu msee hadi huyu msee akalala. Kuna mali lazima waligusana, sawa, ama alipatia huyu dem nini simu aeke namba, yani kuna mahali lazima walijaribu kuguzana. Challenges ni mingi kwa hii kazi ya online cab, msionage hivyo, but hiyo si point. Hata kama point walijaribu kuguzana, lazima udem alikuwa amekubali, lakini agenda ya udem ndo ilikuanga mbaya. Eh, so mimi naangalianga hii Nairobi, kuna places nawaambia siwezi ishi. Eh, hata kama unajua, wacheni niwaambie, hata kama unajua sometimes hauna do, unaona maisha imekupiga piga, umerudi chini, bado kuna places siwezi ishi. Kuna places mingi za kiPDG mtu anaweza ishi na rent haiko juu sana. Mirema ni X. Naona hakuna kitu mzuri na kuanga huko. Mimi nakwambia, kwanza siku ingine nilikuwa napita hapo, ilikuanga Sunday asubuhi asubuhi hivi, yani ni sad sana. Naangalia hao yani ni mayouth wengi wamepotea hapo. Ni place moja ya ufala sana. Mm. So mi ombi yangu kwa serikali, chukueni hatua, hiyo club ifungwe tafadhalini, hiyo club ifungwe, ndo iwe funzo, because kuna maklab mingi sana mnafaa kujua watu bado wanaekewa mamchele. Eh, ni vile tu labda kuna watu hawajadedi. Niliona mse mwingine siku ingine ni sad sana, eh?
Alichukua mademu wawili hapo Mirema. Ama dem wakamwambia waende kwa nyumba yao, waende wakaendele sherehe hapo. Huyu msee akaingia na ama dem kwa online cab, wanaenda kwa nyumba. Sawa, kumbe ama dem wanapeleka huyu msee kwa BNB. Ah, huyu msee alitoa ama dem Mirema. Na huyu msee ni fala tu. Unajua sometimes enyewe nyege nyege inaweza fanya mwanaume amelewa na ana control vibaya. Kufika huko kwa BNB, sasa hata nilikuwa nauliza huyu msee, haukuwa unajuaje hii ni BNB? Because huyu msee anasema hata vile walikuwa kwa online cab, ama mademu walikuwa wanapiga piga simu kuitisha hiyo room. Sasa namuuliza huko unashikanisha, ati wakaniambia ati ni nyumba yao, lakini sistao ndo ameenda na key. Unaona? Kufika huko kwa BNB, huyu msee aliekewa mchele hivyo na huyu msee akasanywa, sawa, tenje yake ikasafishwa. Ah, mademu aliwatoa wapi? Mirema. So hizi maklab za kuwekeana mchele, kesi ikitoka ati mtu amewekewa hapo mchele ama mtu alitoka na madem hapo wakamwekea mchele, funzo mzuri ni zifungwe. Zikishafungwa, mi nawaambia hai, kesi za kuwekewa mchele zitapungua sana, hiyo ni kushua.